Kwa hiyo nikutoe wasiwasi, nikutoe wasiwasi. Kata ya Ivuna ni kata ambayo ni ngome ya CCM. Kata ya Ivuna ni ngome ya CCM, lakini hapa Lwatwe kuna muda fulani kulikuwa naona mchele mchele kidogo. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Wale jamaa si walikuwepo? Lakini naona siku hizi na wale jamaa na wenyewe wameingia mitini. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa hiyo nikuhakikishie mwenyekiti wa mkoa, ikifika tarehe 29 mwezi wa 10, kula nyingi za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na mbunge wetu Condestus Chalwe pamoja na diwani wetu Magazeti zitakuwa nyingi za kutosha. Piga makofi kwa CCM. CCM oye! Mimi naomba nikuambie mwenyekiti, mimi hapa Lwatwe ni kama nyumbani. Mimi hata kabla sijawa mwenyekiti wa CCM wa wilaya, viwanja hivi navijua. Viwanja hivi mimi navijua. Mimi nilikuwa dereva wa lori, nimepakia samaki kutoka Masuche na nimelala kwenye makuruwili. CCM oye! Kwa mimi hapa ni mjanja. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Enzi hizo foroza Samang'ombe ilikuwa na nguvu sana. Uongo ukweli? CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini zamani ulikuwa ukitoka Mlowo mpaka ufike hapa Samang'ombe au Masuche tulikuwa tunatumia masaa mengi sana. Ule mlima wa Nyimbili unaoiona hii barabara haikuwa hivyo. Uongo ukweli? Kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya kazi kubwa nyingi, imefanya kazi kubwa sana ya kutosha. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa niwaombe ndugu zangu Wanaivuna na hasa wa kijiji hiki cha Lwatwe na hasa wananchi wa kijiji hiki cha Lwatwe, wanaume kwa wanawake, vijana kwa wazee, ikifika Oktoba 29 kula zote tupeleke kwenye Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndicho chama pekee kinachoweza kumletea maendeleo mwananchi. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Na ndiyo maana Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walivyoona ajenda zote za maendeleo zimemalizwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, wakaamua kuweka mpira kwapani. CCM oye! Wakaamua kuweka mpira kwapani kwa kisingizio cha mabadiliko. CCM oye! Naomba nirudie hapo. Chama cha Chadema walivyoona Daktari Samia Suluhu Hassan ajenda zote za maendeleo wamezimaliza, wakaona hawana mambo ya kwenda kuwaeleza wananchi jukwani, wakaamua kuweka kisingizio cha mabadiliko kwamba wanataka mabadiliko, na wakasahau miaka mingine waliokuwa wanashinda tulikuwa tunatumia katiba hii. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa hiyo nikasema, ndugu zangu wana Lwatwe na ndugu zangu wa Ivuna, niwaombe sana, msidanganyike, msidanganyike. Vivyo vyama vya upinzani ikiwepo Chadema ambayo imeshatokomea, lakini pamoja na ACT na Chauma, hivyo ni vyama vya msimu. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Hivyo ni vyama vya msimu, huwa tunaviona wakati wa uchaguzi tu. Uchaguzi ukiisha havionekani tena. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wana Lwatwe na Wanaivuna, kama alivyoeleza mwenezi wetu wa mkoa, mimi ni mwenyekiti wa CCM wa wilaya ninayesimamia chama na serikali kwenye wilaya ambayo ndio imeunda serikali. Watendaji wote wa serikali akiwepo mkuu wa wilaya pamoja na wakurugenzi wote wawili Mimi ndo bosi wao. Piga makofi kwa CCM. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Kwa hiyo matatizo yote ya wananchi, matatizo yote ya wananchi, suluhisho la kubwa kabisa ni la Chama cha Mapinduzi. Na hata wewe kama una changamoto, changamoto yote ilete kwenye Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Na mwaka huu 2025 kwenye uchaguzi wetu wa Chama cha Mapinduzi, ndani ya chama chetu, kwa maana ya kura za maoni, kwa maana ya kura za maoni, wapo watu wengine ambao walikuwa wanawakwamisha hata kwenye zao la ufuta, tumeamua kuwaweka pembeni. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Si mnanielewa? Si mnanielewa Wanalwatwe? Kwa sababu sisi CCM tunachotaka kabisa, tunataka CCM iwe kimbilio la wanyonge. Piga makofi kwa CCM. CCM oye! Kwa hiyo tunataka kama kuna mwananchi ana changamoto yoyote ile, tunataka aifurahie serikali ya awamu ya sita ambao falsafa yake ni kuzungumza. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nataka niwatoe hofu, nataka niwatoe hofu Wanalwatwe na Wanaivuna na Wanamomba kwa ujumla. Uchaguzi huu tumewaletea viongozi bomba kabisa kwenye ngazi ya udiwani. Tuna kata zote 14, kata zote 14 tumefanya usajili wa kutosha na tumewaletea viongozi bomba kabisa. CCM oye! Tumewaletea madiwani ambao wataenda kushirikiana na mheshimiwa mbunge kuwaletea maendeleo Wanamomba. Tukifanya hivyo tutasukuma ajenda yetu ya maendeleo. Nadhani na nyinyi wenyewe mnaona tulikuwa na wabunge wengi toka tumeanzisha wilaya hii yetu ya Momba. Hata zamani tukiwa Mbozi, kwenye Mbozi Magharibi, tulikuwa na mbunge wetu Simpasa. Tulikuwa na mbunge wetu Simpasa. Nadhani kuwatembelea wananchi ilikuwa ni nadra. Uongo ukweli? CCM oye! Lakini toka mwaka Michael Chalwe, AK Mundi, nadhani nyinyi wenyewe mmeona anavyowatembelea wananchi. CCM oye! Kwa rai yangu mimi kama mwenyekiti wa CCM wa wilaya, ninawaomba sana.